Letea mkasa unaohusu maisha yake. Victoria ni Mtanzania mwenzetu na ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana ripoti ya leo, na amekuwa na shauku muda kuweza kuhakikisha hiki alichopitia kinakuwa darasa kwa watu wengine. Kwa nikushukuru sana ndugu yangu kwa kutuamini ya kwamba ujumbe huu tutaufikisha ipasavyo. Karibu sana msikilizaji, tuweze kujifunza katika hatua nyingine ya maisha kama kawaida ya ripoti ya leo. Basi nami nitaanza. Yes. Victoria anasema mimi ni Mtanzania, nimezaliwa katika mkoa unaitwa Kigoma. Huku ndiko nimezaliwa. Ninaye baba, ninaye mama na ndugu zangu pia. Maisha tunayoishi ni maisha ya kimaskini, wala siwezi kupepesa macho wala kujionea haya kulitamka hilo. Tunaishi maisha ya kimaskini. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wetu, pamoja na hali ngumu ya maisha, pamoja na ugumu pia wa maisha, hawakuacha kutupigania katika elimu. Victoria anasema basi nimesoma darasa la kwanza mpaka napata ufahamu, pia nimeendelea na madarasa ya shule ya awali na mpaka kuweza kumaliza darasa la 7. Huku kwetu kuna maisha ambayo tunaishi, lakini kuna kambi nyingi nyingi pia za wakimbizi ziko huku kwetu. Na katika maisha ambayo tunaishi katika kukua, tumeweza kuona watu wengi wakitoka huku Kigoma na kuweza kwenda mataifa mengine. Kwa mfano, Victoria anasema kuna familia ambazo ndugu zao waliondoka, walienda huko Ulaya. Maisha yao huko kijijini yalibadilika, maana nyumba hata wanazoishi zilibadilishwa kutoka kwenye nyumba za nyasi wakawekewa hata bati na kuwa nyumba za kisasa. Hata wazazi wao walivaa vizuri pia, vitenge vya madoido mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani, naamini hivyo. Na Victoria anasema hata mimi toka nakuwa mpaka nafika darasa la 7 natamani siku moja niweze kwenda na mimi nje ya Tanzania. Na Victoria anasema kutokana na maisha ambayo tunaishi ya kimaskini sio rahisi. Lakini Victoria anasema siku moja niligundua kuna mjomba yetu ambaye yeye yupo kwenye moja ya kambi huku Kigoma, ambaye yeye ni mlinzi. Nakumbuka niliweza kuzungumza naye nikamwambia anitafutie hata nafasi ili niweze kwenda na mimi huko nje. Na hii ndoto nilikuwa nayo toka nikiwa niko mdogo. Na Victoria anasema basi kwa sababu maisha huko nyumbani ni kijijini, kwa hiyo kiwango cha elimu waga ni kiwango kidogo tu, hatuna nafasi ya kusoma zaidi. Kwa nilipoendelea kukaa nyumbani nikawa na ndoto zaidi inazidi kuwaka ndani yangu kwenda Ulaya. Na hasa tunapojifunza kwa wengine ambao ndugu zao wameenda Ulaya. Victoria anasema sikuacha kumsumbua ndugu yangu yule ambaye ni mlinzi katika moja ya kambi hapa Kigoma. Nifanyie mpango, nikienda huko sitawasahau mimi, nitawakumbuka sana. Alisema naangalia nafasi nipate taarifa. Kuna watu wao wanakuja, wazungu ambao wana fedha zao, wanakuja huku wakati mwingine kutoa misaada. Wakati mwingine wanaporejea makwao hawarudi hivi hivi. Wanaweza wakachukua watu kwenda kuwasaidia, kuwasomesha kulingana na uhitaji wa watu. Kuna wengine ndio hivyo wakimbizi kama ambavyo majina yalivyo. Lakini aliniambia nitatafuta namna nikupenyeze. Nafasi ikitokea basi bahati ikiwa ya kwako unaweza ukaenda. Na Victoria anasema sio kwamba watu wote eti ambao mimi labda nilikuwa nawafahamu au tunawajua wote walikuwa ni wakimbizi. Wako wengine sio wakimbizi. Zile connection tu unapata basi mambo yanajipa, unaondoka zako, unaenda kupambana huko mbele ya safari. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Victoria katika ripoti ya leo hapa EFM. Victoria anasema basi mjomba wangu alianza kuniita mara kwa mara pale nafasi inapotokea. Kuna watu wamekuja, njoo jaribu bahati yako. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye naye alikuwa na ndoto siku moja Aweze kupata nafasi twende Ulaya. Kwa hiyo nafasi tulipokuwa tunaambiwa tuliambatana naye. Tulienda huko kubahatisha angalau tunaweza tukapata nafasi. Lakini Victoria anasema majira yote tulipokuwa tunaenda hatukuweza kupata nafasi. Lakini bado mjomba alizidi kuniambia, unadhani mambo ni marahisi hivyo? Wengine wanapambana miaka mingi mpaka siku anakuja kubahatika. Hautakiwi kukata tamaa. Kama mimi hapa nipo mlinzi, kazi bado nayo, basi na wewe usikate tamaa, endelea. Kadri inavyokuambia kuna nafasi, wewe njoo, usichoke, njoo. Kuna siku moja utapata nafasi yako. Jane anasema, Victoria anasema katika mengi sana ambayo alikuwa anaendelea na kimaisha kila siku, lakini ndoto za kwenda Ulaya zilikuwa na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mara kwa mara alipokuwa anapata taarifa, anasema nilienda katika kambi hiyo kuweza kubahatisha nafasi. Victoria anasema siku zikasogea, wenzangu na washuhudia hao wakiwa wanapanda ndege huko, tunaambiwa tena wengine wanakuja kupandia Dar es Salaam, lakini mimi sipati hiyo nafasi. Sio mimi tu, hata rafiki yangu pia hapati hiyo nafasi. Mpaka ikafika majira mjomba wangu ambaye yeye alikuwa mlinzi pale akawa ametolewa na kupelekwa sehemu nyingine. Lakini nakumbuka hakuacha kuja kuniaga. Aliniambia, Victoria, una ndoto ya kwenda Ulaya. Sasa naona mambo yamekuwa tofauti, mimi naondoka. Nimekupigania sana angalau kukuchanganya na wakimbizi huku unaweza ukapata nafasi yako, lakini imekuwa ngumu. Sasa mimi naondoka, bado una ndoto? Aliniuliza hivyo ndugu yangu. Nikamwambia hizi ndoto hazijafa, bado zipo. Nataka niende tena nikafanye kazi za ndani. Nasikia huko Ulaya kazi tu za ajabu ajabu, lakini zinaweza zikabadilisha maisha yako kabisa. Maisha gani tunaishi ya kimaskini kiwango hiki? Niliweza kumwambia, akasema ni kweli, si unamuona kuna watu ambao tulikuwa tunawatolea mifano ambao wameenda nje na wamefanya kitu kwao. Mjomba aliniambia ninaondoka, lakini kuna mtu ambaye mimi namfahamu ambaye yeye ndo atakuja sasa pale kwa ajili ya kulinda ile gate pale kwenye hiyo kambi. Sasa nitakachofanya ni kukukutanisha na huyu mtu. Nitampa maelekezo yote. Kwa hiyo taarifa inapokuja kwamba kuna watu wanakuja, atakufahamisha. Usichoke akikwambia we njoo. Nikamwambia sawa. Na mjomba akaniambia kabla sijaondoka atakuwa nimelikamilisha hilo. Victoria anasema basi nikamwambia mjomba sawa. Na kweli mjomba kama alivyoniahidi, anajua kiu niliyokuwa nayo. Siku moja mimi niende Ulaya. Mjomba aliweza kunikutanisha na mtu ambaye atakuwa mlinzi pale, ambaye atanisaidia sasa katika kile ambacho mjomba alikuwa ananisaidia. Akanitambulisha majina yake na akamwambia, huyu bwana mwanangu kabisa. Si unajua maisha huku, angalau siku moja akipata nafasi anaweza akatusaidia. Hatuwezi jua. Basi niliweza kumuona mtu huyu ambaye mjomba alikuwa amemleta niweze kufahamiana naye, ambaye sasa ni mlinzi mpya katika ile geti katika kambi ya wakimbizi hapa. Victoria anasema mtu huyu hakuwa mtu mzima. Alikuwa ni kijana mweusi sana, mweusi yani mrefu, weusi wake ule mweusi wa kuteleza, lakini pia akicheka ana meno meupe. Victoria anasema kijana huyu ana macho pia meupe, lakini pia alivyokaa, yani tuko kijijini, lakini alivyokaa mwili wake, alivyokuwa amevaa yale mavazi, hata nikajiuliza maswali, kwani huyu anakaa huko Kigoma? Yani katika ile wilaya tulikuwa tunakaa. Lakini sikuweza kuuliza mengi, na akaniambia wewe unapita pita, wewe unakuja kuuliza. Na Victoria anasema basi ikawa ni mwanzo wa mimi kuweza kufahamiana na huyo kijana. Victoria anasema kiukweli mimi nimetembea sana.
Hapa Kigoma kwetu ni hasa wilaya ambayo mimi nipo, sijamuona kijana mwenye upekee kama huyu, yani anavutia. Yani kimoyoni tu nikawa nimevutiwa naye, nimempenda. Lakini sio rahisi, unaweza ukampenda kijana lakini sio rahisi kuweza kumface. Ni kukosa nidhamu. Na sisi hasa ambao watu tuko huku shambani, sio kitu rahisi kuweza kumface kijana eti kama mimi nimekupenda. Victoria anasema basi nilianza kwenda kwa huyu kijana mara kwa mara kuweza kumuuliza kama kuna taarifa yoyote. Alikuwa akiniambia hamna taarifa yoyote, lakini usiache kupita. Pita, hakuna taarifa yoyote. Mara kwa mara nilipopita pale katika lile lango la wakimbizi. Lakini nakumbuka siku moja akati nimepita, naona yeye mwenyewe akawa anatamani labda kuweza kuniuliza maswali, kuzungumza na mimi. Akaniuliza, una ndoto sana za kwenda nje? Nikamwambia wala sio kwamba na ndoto kiivo, maisha tu tunajaribu. Akaniuliza, kwani sasa hivi unafanya nini? Unajishughulisha na nini? Nikamwambia sasa hivi nipo tu, nilikuwa nimesoma mambo ya ufundi wa cherehani, yani kushona nguo, ndio bado naendelea endelea, lakini sasa si unajua maisha yetu ya huku kubangaiza, basi ndio tunasema labda tujaribu bahati, siku moja unaweza tukapata nafasi hata tukafanya kazi za ndani huko Ulaya. Akasema ni kweli. Akasema basi mimi nimekusikia na nitakapopata taarifa nitakwambia, endelea tu kupita. Na Victoria anasema basi kadri nilivyoendelea kupita ndivyo ambavyo mimi pamoja na huyu kijana tukaanza kuzaa mazoea. Mazoea ya kupiga story, mazoea nini, na hata kana niambia mbona Tanzania ni pazuri sana. Mimi napenda sana, sijawahi kuwa na mpango wa kwenda Ulaya. Aliniambia kijana huyu. Unaniona kama hivi mimi nipo nafanya shughuli katika kambi za wakimbizi. Wakati mwingine kuna nafasi unaweza ukakuta unapata za kupenya nini. Lakini mimi sijawahi kuwa na mpango. Ndugu zangu wote wako hapa. Mamangu, babangu wako hapa. Kwa hiyo niko hapa. Kila mmoja ana ndoto zake unajua. Kaambia sawa, kila mmoja ana mipango yake. Victoria anasema tulizungumza hivyo na tulipo maliza ndio hivyo mazoea yakawa yanaongezeka kila siku. Mwisho wa siku mazoea yakazaa mazoea, hisia za kimapenzi zikainuka baina yetu. Mimi nilimpenda mwanzo, sijui yeye alivyoniona mara kwanza kama alinipenda. Ila mimi nilimpenda, ila sikuweza kumface. Zaidi tu nilikuwa napenda kumuonaona, kwa napita kuuliza. Pengine naye ndo akavutiwa baada ya kunionaona sana. Na siku moja akaniambia ananipenda sana. Na sio kwa maneno tu, mimi nataka nikuoe kabisa. Tuoane, tuwe mke na mume. Kweli penzi likawa hot sana, na mimi mipango na ndoto sijui za kwenda wapi zikawa zimeishia hapo. Maana sasa tulifunga ndoa na tukaanza kuishi maisha ya ndoa. Japo tunaishi maisha ya ndoa, maisha ya kimaskini sana. Victoria anasema nikisema maisha ya kimaskini sio rahisi kumiliki hata 50,000. Sio rahisi kumiliki hata 30,000. Nyumba tuliokuwa tunaishi ni nyumba ya udongo ambayo imejengwa kwa nyasi. Na huyu ndio mume wangu anafanya kazi ya ulinzi katika lango la wakimbizi. Yaani ndo mtu anaweza akaonekana angalau kwamba anaamka anaenda kujishughulisha, lakini maisha ni magumu sana.